Wajna, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako bwana?
Alhamdulillah, mshukuru Allah.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa jida.
Karibu sana bwana.
Shukrani.
Naona upo kinini ki security bwana.
Ah. Sawa.
Eh?
Sawa.
Karibu sana ndani ya studio za Radio Sauti ya Qur'ani. Mwaka wako mpya wa 1442 umeingiaje?
Umeingia vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, na siku zote wanasema dalili ya mvua ni mawingu.
Mm-hmm.
Kwa kumaanisha kwamba umeingia vizuri ni kama hicho kitu ambacho unachokisikia hapo hewani, hiyo ni ufunguzi tu.
Ndio.
Ina maana mwaka mzima huu utakuwa ni mzuri kwangu mimi, halikadhalika na kwa mashabiki wangu wote wa Mustafa Khudam.
Mm.
Yeah.
Kasida ambayo na umeitoa sasa hivi, ulikaa kwa muda mrefu kidogo, na mara kadhaa tulipokuwa tukifanya na wewe interview ulikuwa ukituambia kama kuna miezi yako, kuna miezi yako, kuna miezi yako, na tukawa tunasubiri kwa muda mrefu, mashabiki pia wanasubiri kwa muda mrefu. Leo umekuja na kasida hii ya kulazim. Kwa nini ya kulazim?
Na aliahidi ya kwamba akianza basi hakuna yoyote atakayesikika zaidi ya yeye.
Hapoi. Hapoi.
Unakumbuka kuna sehemu moja kuna mtu alituambia huu mwezi wetu ilikuwa kama mwezi wa 9 hivi, lakini hakuonekana tena.
Umwezi wetu. Kweli kweli.
Sasa sijui yeye yuko kajipangaje.
Wajna, ya kulazim kwa nini?
Naam. Ya kulazim kama ya kulazim, ina maana mpaka nimeamua kutoa hii kitu, ina maana kwamba nimeona mbali. Na ukiangalia moja kwa moja kichwa cha habari chenyewe kinajieleza. Ina maana ya kulazim kwamba kuna baadhi ya mambo ya muhimu wewe kama wewe au mtu mwingine kama mtu mwingine inamlazimu vile vile kufanya. Na ukiangalia verse ya kwanza inaposema kwamba ibada zake Manani udumu nazo maishani, na maana kipengele hicho kama ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaona udumu nazo, ina maana ni jambo ambalo ya kulazimu wewe kudumu na ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Unaona kipengele cha pili kisema utu wema kwa jirani iwe dira na nyumbani.
Ndio, ndio. Ndio.
Tumepata kuona sasa hivi watu wanaishi katika mazingira ambayo ya kiadui zaidi, jirani na jirani hawazungumzi, jirani na jirani hawatendeani wema. Ina maana katika vesi hii kwamba utu wema kwa jirani iwe dira na nyumbani, ina maana kwamba wewe Wajna kumfanyia utu jirani yako au mtu wako wa karibu, vile vile jambo linakulazimu ili kwa dira kwa wale vizazi ambavyo vinavyokuja.
Ndio.
Na maana Wajna watoto wako watapoona kwamba unaishi vizuri na jirani yako mzee Bakari au mzee Swedi, unaona, bi maana kwamba moja kwa moja wale watoto wataiga kitu fulani kutoka kwako.
Ndio. Ndio.
Ndio maana imekuja neno ya kulazimu.
Chemistry ya kasida kutokea utunzi mpaka video inakuja ikikamilika. Chemistry imeanzaje? Nani katunga mpaka kufikia, yani kutoka kwenye idea mpaka utunzi, lakini audio na video kwa ujumla, nani ambaye kafanya chemistry yote hiyo?
Hii chemistry ipo crew ya watu kadhaa. Bi maana tukianzia kwenye audio tupu, ina maana kuna mchango wa producer Badru Gaba, ina maana ni producer ambaye
Tuanze katika utunzi kwa sababu haiwezi kurekodiwa bila kutungwa.
utunzi hapo maandishi kila kitu kamaliza mtu mmoja.
Tuanze kwenye idea sasa. Unajua, wakati mwingine mtu anaandika kutokana na tukio.
Idea.
Inawezekana kuna tukio limemtokea akapata idea pale pale kuwa niimbe kasida fulani au niandike kasida fulani, lakini wakati mwingine ni tukio kalishuhudia kwa mwenzake au idea ilikujaje na nani ambaye
Ndio. Ndio. Idea ni mimi mwenyewe. Idea mimi ni mwenyewe alhamdulillah. Lakini tukija katika kategori ya kupangilia kazi nzima, kwa sababu idea nimepata, lakini lazima upate mtu wa kushauriana naye jambo kwamba bwana, nina idea hii na hii na hii na hii, tunalifanya vipi?
Ndio, ndio.
Kwa moja kwa moja after kupata idea nikakimbilia moja kwa moja kwa ndugu yangu Ahmed Shauki, tukakaa na kuanza kuiandika.
Ndio.
Unaona, baada ya kuiandika ina maana moja kwa moja tukaingia, na maana ni kitu fulani cha washiriki watu wawili, mimi pamoja na Ahmed Shauki. Kwa hiyo ina maana all verses zimeandikwa na mfalme King Ahmed Shauki.
Okay. Verses.
Mashallah, unaona after there moja kwa moja tukaingia majukumu ya kuingia studio, lakini idea kama idea ni mhusika mwenyewe mwamba.
Idea kama idea, idea kama idea ni muhusika mwenyewe, lakini mtu ambaye kashirikiana naye ni mfalme.
Wanamuita mfalme wa Khalij Ahmad Shauki ameweza kufanya kazi kubwa na amekuwa amekishiriki pakubwa sana katika hizi video na nikafanya.
Naam. Tayeb. Video kuna swahibu wangu anaitwa Sheikh Bakari, lakini mwenye jina la kikazi anajiita Beka Mswazi.
Okay.
Lakini Sheikh Bakari anaitwa. Naam.
Picha hizi mara cover hizi mara cover hizi.
Na ndio maana akasema kwa muda umeliona hilo. Sitaki nizungumze mimi sana. Kitu cha kwanza kimesimamisha mji.
Tumekuzoea ukiimba zile kaswida za kughani.
Ndio.
Tumekuzoea kuimba zile kaswida za kughani. Sasa hivi tumekuona umeimba hivi, labda tukaona Khuddam kweli hivi angeweza kuimba hivi au ndio alikuwa anajibanabana tu kule, huku ndo kwake kwenyewe. Lakini kabla hiyo, msikilizaji, kama una swali lolote la kuweza kumuuliza Khuddam, unaweza ukatutumia ujumbe wako mfupi wa maneno kupitia nambari unaweza ukatutafuta kupitia au kututumia ujumbe wako mfupi wa maneno kupitia nambari ya 0783 65 03 13, 0783 65 03 13. Tutumie ujumbe wako mfupi maneno hapo kumuuliza chochote Khuddam, lakini pia yupo Instagram live kupitia akaunti yake ya Mustafa Khuddam, Official Khuddam.
Official Khuddam.
Tuje sasa katika uimbaji ambao wengi wamekuzoea nao, Khuddam, wamekuzoea na uimbaji wa kughani sana.
Ndio.
Kwa nini umeamua kuja na uimbaji huu? Au ule uimbaji ule haulipi?
Nikisema kwamba haulipi nitakuwa nakosea, kwa sababu katika uimbaji ambao umenitambulisha na kunifahamisha kwa watu ni staili ile ambayo ya kinagma zaidi, wenyewe tunasema kifanani zaidi. Ule ndio mfumo ambao unamdhihirisha mtu uwezo wake. Yaani kule ukitokea kule wajina, ina maana kokote wewe ushindwi. Na unaweza ukawa huko ambapo tupo kwa sasa hivi kule ukashindwa.
Kwa huku umepita tu.
Huku sisemi kwamba nimepita, kwa sababu katika sanaa kwamba inamaanisha kwamba ukiwa katika tasnia fulani lazima uonyeshe utofauti, usibezi katika upande mmoja tu, unaona, kwa sababu kuna watu ambao wanapenda kusikia radha fulani, ina maana kama ile kughani, na kuna watu fulani wanapenda kusikiliza zile radha za mfumo huu ambao tunao nilokuja nao sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo lazima wote uwapatie kile kitu ambacho nafsi inapenda. Unaona, kwa hiyo unapozungumzia Khuddam, lengo langu mimi kwamba usimzungumzie katika upande wa kughani tu, vile vile umzungumzie katika upande huu wa pili wa uimbaji wa kawaida, na wenyewe umeona kwamba walillahi alhamdu.
Au uimbaji wa kawaida. Wapi kuna kulipa sasa?
Mimi nachotaka kufahamu, kwa sababu Mustafa uimbaji uko wa namna nyingi, lakini sote tunafanya kazi ya kufikisha ujumbe, kulingania, lakini pia tupate chochote cha kuturudisha tena studio kurekodi kazi nyingine. Sasa hizi kazi zina gharama kubwa sana, mimi najua hilo, kuanzia utunzi, video na audio.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa naamini kuna sehemu ambayo najua kabisa nikipiga jiwe huku gharama zangu za kurudi studio huwa zinarudi kirahisi kuliko jiwe la huku.
Ndio.
Sasa na wewe tayari mawe yote ushayarusha, unahisi jiwe la upande upi ambalo lina uwezo kukurudisha studio kurekodi kwa haraka zaidi?
Ndio. Kwa sasa tashindwa kujibu kwa sababu gani? Kwa sababu huu upande wa pili ndio nimeanza nao na bado sijachukua muda mrefu tangu nimekuja huku. Kwa hiyo labda swali hili Sheikh Umari umesikia?
Okay, anyway, usilikimbie. Kuanza sio shida, lakini kuna mapokeo yale unayaona kabisa, huwa nikitoa huku ndani ya wiki moja tu mapokeo huwa yako hivi, lakini huku pia nimepokewa hivi.
Ndio.
Unaweza kuanza kujaji hata kwenye mapokeo yakoje.
Ndio. Kwenye mapokeo kikweli nimeona kabisa huku kutanilipa zaidi, kwa sababu tangu nimetoa hii kazi Sheikh Umar, tangu nimetoa hii kazi walillahi alhamdu, nimepata simu nyingi and then kwamba nimepata hata baadhi ya mialiko mimi kupitia kazi hii.
Basi safari hiyo.
Mtu anakupigia tu simu, asalamu alaykum, khona vipi bwana, kumbe hata style hii vile vile unafiti. Ambia yeye najua, basi bwana mimi ndo kitu changu hichi ninachokipenda bwana, siku fulani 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 nitakuhitaji kwa jambo fulani, jambo fulani fulani. Sisemi kwamba kule kule kunilipa, hata kule kule napo kumenilipa sana wallahi alhamdu, mpaka nimefikia hapa. Wewe unajua mwenyewe tofauti.
Najua ile hali ya pesa tulichukua kwa kupitia kule kule.
Allah akbar. Kwa hiyo ina maana kote kote kuna pei, lakini kwa huku alhamdulillah wamepokea vizuri.
Kwa hiyo huku kuna uwezekano tukaondoka na jipu bana.
Umeona?
Eh?
Kwetu unaweza kuwa na hali huko unaweza tukaondoka na jipu huko.
Au ndo wale waliozungumza ya mwewe bwana, eh? Uwanja wa Taifa pale. Unakuja kwanza unazunguka, kwanza unazunguka kidogo alafu ndo unashuka.
Unashuka.
Ndio.
No.
Uwezekano upo. Uwezekano upo mkubwa tu.
Ndio.